Dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Maua. Na sisi hapa KVZ tumefanikiwa kuchukua alama zote tatu katika mchezo huu, lakini mbali na alama tatu tumefanikiwa kuchukua au kuibuka na ushindi wa magoli matatu, goli la Ramadhan Kiparamoto, lakini vile vile na magoli mawili ya Michael Joseph Godlove. Pembeni yangu hapa ninaye shujaa wetu katika mchezo wetu, amefanya mambo mengi sana. Ika, tumeibuka na ushindi wa alama tatu na pointi tatu, mchezo mgumu kabisa dhidi ya Mafunzo. Kwa niaba ya wachezaji wenzako, mnajisikiaje baada ya ushindi huu?
Kwanza nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kila kitu, alitujalia afya njema mpaka kufika hapa, kwa sababu hii ni kwa sio ujanja wetu, ni uwezo wake. Cha pili tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutupa matokeo haya, kwa sababu hii ni mechi ngumu miongoni mwao, na leo tumehakikisha tumepata pointi tatu kwa zimetusogeza mbele ambapo pale tulipokusudia.
Alama tatu, magoli matatu. Ndio kwanza mara ya kwanza katika toka tuanze ligi tumeyapata magoli haya. Nyinyi kama wachezaji inaongezaje morali kuhakikisha kwamba hata mechi ijayo tuzidishe hii idadi ya magoli?
Hii ni mwanzo. Hii ni mwanzo kwa sababu watu wanaweza kusema ni mwanzo, yani ni muendelezo, kwa sababu tulipoishia mwaka jana tumeamua tuendeleze. Kwa hiyo hii ni performance yetu ambayo tumetoka nayo toka msimu uliopita kuhakikisha sisi hatuachi kitu mara hii.
Neno moja kwa mashabiki wetu.
Wasikose, hii ni timu yao na kila mechi si pointi tatu. Mungu akitujalia inshallah, hii zamu yetu.
Asante sana. Bwana, huyu alikuwa Ika na anasema hii ni zamu yetu. Vijana hawa walikuwa na mengi sana, wana kelele sana kabla ya mchezo. Lakini niliwaambia kuwa sisi KVZ labda tutake wenyewe tu kupoteza na tutafungwa na KVZ wenyewe. Yani sisi wenyewe kwa wenyewe tukicheza na tutafunga, lakini hakuna mpinzani wa aina yoyote ambaye anaweza akaingia uwanjani na kikosi chetu kikiwa kimekamilika. Maestro Dudu yupo, Jeba yupo, Michael Joseph Samaki yupo, halafu ukachukua alama tatu. Jambo hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, na leo tumelidhihirisha hilo. Tumechukua alama tatu, magoli matatu. Samaki ameingia golini mara mbili, na tunajivunia kwa kiasi kikubwa sana jambo hili. Kikubwa, hizi ni salamu, hizi ni salamu kwa Malindi, hizi ni salamu kwa Malindi, hizi ni salamu kwa Simba Chai. Naomba mwapelekee hizi salamu na ziwafikie kuwa siku ya Jumamosi wajiandae kutupambia uwanja, wajiandae kutupa alama tatu zetu vizuri, kwa sababu kuanzia hivi sasa na yeyote ambaye anakuja mbele tutahakikisha kwamba tunamfunga na kwa idadi kubwa ya magoli. Hakuna mpinzani ambaye tunamwogopa, na kila mpinzani ambaye anahitaji kushindana na sisi tunamtakia mabaya. Na yule ambaye kuna mpinzani nasikia wanajifanya kwa wana timu nzuri msimu huu, lakini nataka niwaambie wao ni baskeli ambao sehemu ambazo wanakaa wanatushikia sisi mabwana zao, na tunaamini kwamba kwa kadri mechi zikiwa zinasogea mbele tutarudi katika nafasi yetu. Niwasihi mashabiki wetu waendelee kuja kwa wingi uwanjani, kwa sababu wao ndio wanaotupa kiu ya sisi kupambana na kufanya vizuri. Wao ni mashabiki bora na tunawashukuru sana kwa kila kitu ambacho wanaifanyia timu yetu.